Na kwa kweli tunafanya kazi kubwa kwa maelekezo yako kuhakikisha kwamba wawekezaji wote wa ndani na nje ya nchi wanaendelea kupata mazingira mazuri ya kufanya biashara. Na Mheshimiwa Rais, hapa majuzi umekaa na wafanyabiashara kupitia baraza la wafanyabiashara, umeweza kutoa maagizo mbalimbali na mojawapo ikiwa ni kuunda kamati ya kuangalia mfumo mzima wa kodi. Hii yote Mheshimiwa Rais ni kazi yako kuhakikisha kwamba wafanyabiashara, wawekezaji wakubwa na wadogo wanafanya biashara vizuri katika nchi yako na Watanzania waweze kuneemeka kutokana na kodi inayotokana na uwekezaji na biashara mbalimbali. Mheshimiwa Rais, katika upande wa mipango tunakumbuka Tanzania mwaka 1961 tulikuwa na maadui watatu: umasikini, ujinga na maradhi. Ndipo hapo rais wetu baba wa taifa alikuja na mikakati ya kupambana na maadui hawa watatu. Lipo likaanzishwa Azimio la Arusha ikiwa ni moja ya mkakati. Mwaka 2000 tukaja na dira ya miaka 25 ambapo tulikuwa na mikakati mingi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka mitano mitano, mpango kupitia bunge wa miaka mitano na bajeti ambazo zilikuwa zinaangalia utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa mwaka mmoja mmoja. Leo dira hiyo Mheshimiwa Rais umeikamilisha. Tumepita maeneo mengi, wananchi wanafurahi na kushangilia. Waheshimiwa wabunge wamekuwa wakiongea na kukusifia kwamba umetekeleza mambo mengi, na ni kweli isiyopingika. Kwenye miradi ya maji umefanya kazi kubwa, kwenye miradi ya barabara umefanya kazi kubwa, kwenye miradi ya afya umejenga mahospitali, vituo vya afya, zahanati, umefanya kazi kubwa kwenye elimu, umejenga mashule, shule za msingi, za sekondari, umepeleka umeme vijijini. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini katika kuangalia dira ya mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, umegusa kata zote Tanzania, zaidi ya kata 4821, zaidi ya vijiji 12,000 na ushee. Kila kata nchini imeguswa na miradi yako Mheshimiwa Rais. Lakini hukuishia hapo Mheshimiwa Rais, kwa falsafa yako ya 4R kwamba tustahamiliane, tuvumiliane, tujenge nchi yetu na tuibadilishe nchi yetu, ulikuja na maagizo kwetu kwamba sasa dira mwaka 2025 kufikia mwakani inakuwa imefikia kikomo, ni lazima tuje na dira mpya ya miaka 25 kwa maana ya dira 2050. Mheshimiwa Rais, umetupa jukumu hilo kupitia tume ya mipango, na sasa hivi kuna timu inazunguka nchi nzima kutoa maoni, na ulielekeza kwamba hii dira sio yetu sisi kukaa ndani na kujifungia na kuiandika. Ulitoa maelekezo wananchi washirikishwe katika kuiandaa dira hii, na dira hii umetoa maelekezo tumwangalie Mtanzania mwaka 2050 atakuwaje, tuangalie jamii yetu mwaka 2050 itakuwaje, tuangalie nchi yetu kama Tanzania mwaka 2050 itakuwaje. Mheshimiwa Rais, kazi imeanza na Watanzania wote wanatamani na hasa vijana kutoa maoni yao. Nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais ulionipatia niwaelekeze Watanzania wale ambao hawakuweza kufika katika maeneo ya kuweza kutoa maoni yao kupitia wilaya na mkoa, bado nafasi wanayo. Wanaweza wakatumia tovuti ambayo inasema tovuti ya www.dira2050poto.go.tz. Mheshimiwa Rais, umepeleka mitandao na wabunge leo tumewasikia wanasema kila mtu ana mtandao katika maeneo yake na vijiji vingi. Mwananchi anaweza akaingia kwenye tovuti akatoa maoni yake. Lakini vile vile kwa wale ambao hawawezi kufika katika tovuti, wanaweza wakatumia simu ya kiganjani kwa kubonyeza star au nyota, alama ya nyota 152 alama ya nyota 00 nyota, unachagua namba 8 kisha unachagua namba 4, unapata nafasi ya kutoa maoni yako kama Mtanzania, unataka vipi mwaka 2050 Tanzania iwe vipi? Naomba nirudie, star au alama ya nyota 152 alama ya nyota 00 alama ya leli, chagua namba 8, kisha chagua namba 4, utapata fursa ya kuweza kutoa maoni yako, na baada ya kufanya hivyo utaiweza kutoa maoni kwa maana ya kuitaka Tanzania yako mwaka 2050 iweje. Mheshimiwa Rais, tumeona mafanikio makubwa, lakini tumekuta na changamoto baadhi ya maeneo, na mbunge wa Gairo alisema hata ukiwa hapatikane rais wa awamu ya 100 changamoto hazitakosekana.
Kama serikali.
Basi changamoto hizo tuzilete leo, tuzitafutie ufumbuzi ili miaka ya baadaye zisiwe changamoto tena, tusubiri changamoto mpya tutakwenda kuzishughulikia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kunipa nafasi na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana.